Cheap is expensive, and those
Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC imetakiwa kuchukua hatua dhidi ya wanasiasa wanaochochea chuki wakati nchi ikielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Akizungumza katika kongamano la uhamasishaji wa chama cha UDA, aliyekuwa mbunge wa Bobasi Stephen Manoti aliwataka viongozi wa kisiasa kuwa waangalifu na matamshi yao, huku akikosoa matamshi aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akisema yanachochea mgawanyiko.
843 tachieti koira, lakini nkobasaba akitobwate simanoti.
Because as the former deputy president, he should have a proper language to address the people. Those people whom he was talking against, their leaders elected by the people of Kisii. He should know that those people are there on behalf of the Kisii people. So it was unfortunate that one to come from him. He's a leader, he can go anywhere, but let him choose the language he's using when he's addressing the people. We don't want to incite our people. We want our people to listen to what the leaders are saying. But the leaders, they should use the proper language. I think that is what we want to tell anybody, any leader in Kenya, to use the proper language.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha mwisho mwa taarifa za Mbiu ya KTN alasiri ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, nasema shukrani za dhati kwa kuwa nami hadi tamati. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti amekuwa akitafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Hadi wakati mwingine inshallah, kwa heri.